Nina ujumbe wa mwisho kwa wanachadema na wengine. Mimi nimetoka Chadema na sasa niko ACT kwa sababu ya kutafuta usimamizi wa rasilimali kwa ajili ya kutafuta mapambano ya kweli na maisha ya Watanzania. Sasa niwakumbushe tu ndugu zangu, kuhama chama haijawahi kuwa usaliti wala hakujawahi kuwa vibaya duniani kote. Ukihama chama maana yake ni tatizo limetokea kwenye kile chama, unaenda chama kingine. Watu wasapiwi, mnakumbuka nyinyi wote karibu mlikuwa UDP, si ndio? Si ndio? Hii kata iliongozwa na mbunge wa UDP, ikawa na madiwani wa UDP, halmashauri ya Bariadi mjini ikawa na watu wa UDP. Tukakaa kipindi hicho cha UDP, kipindi kikafanyaje? Kikapita. Wakaja wenzetu wa Chadema, wakaona tuna serikali za mitaa watu wa Chadema, Chadema ikapita. Lakini ukienda kitaifa toka 95, na warudisha nyuma kidogo, mwaka 95 chama chenye nguvu Tanzania hii kilikuwa NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi mwaka 95 waliingiza wabunge 16, lakini CUF kikawa cha pili, kikawa na wabunge 24 kwenye bunge letu. Lakini mwaka 2000 CUF ikaja ikamzidi NCCR, CUF ikawa na wabunge 17, halafu ndo wakaanza kutokeza Chadema wakawa na wabunge 4. Baadaye ikaja tena 2005 wakaja CUF wakaongoza, wakawa na wabunge 19, Chadema wakawa na wabunge 5 wa kuchaguliwa. Tukaenda 2010 Chadema ikamzidi CUF ikawa na wabunge 48, lakini CUF ikawa na wabunge 36. Tukaenda 2015 Chadema ikawa na wabunge zaidi ya 70, lakini CUF ikawa na wabunge 40. Mtaniambia mimi na tutashuhudia haya, wabunge wote kuanzia 95, tangia mwaka 95 njoo 2000, 2005, 2010 mpaka hapo, wabunge wote wa upinzani waliingia bungeni kwa mapambano, waliingia kwa ajili, walikuwa wanashindana na hizi kanuni mbovu, wanashindana na mfumo wa ma-CCM hayo hayo, lakini waliweza kuingia bungeni. Tuna mashaka eti leo tu, kwa nini tusifanye mapambano ili tuingie bungeni? Tunaona njia ya kususa, njia ya kuacha kupambana ili tuingie bungeni, tunajitoa. Tujiulize, tukijitoa kutoshiriki huu uchaguzi, nyinyi mnadhani CCM watatupatia wabunge hivyo hivyo? Nauliza Sapiwi, wa CCM watatupatia wabunge kama hatutashiriki? Mbona 2019 2019 tulijiondoa kwa wagombea wa serikali za mitaa. Niwaulize, tulivyojiondoa vyama vya upinzani, CCM kulitokea kitu gani? Waliendelea toka 2019 mpaka 2024, hakuna cha bunge la Ulaya, hakuna cha UN wala nani aliyefanya jambo lolote. Hivyo ninatoa rai, jitokezeni Oktoba, jitokezeni Oktoba mkapambanie majembe yaingie bungeni, yakawasemee mtoe wabunge ambao wamekuwa wapiga makofi tu, ambao hawasemi jambo la wananchi. Wabunge wengi wakifika bungeni, mbunge dakika 5 za kuongea, anaanza mbunge. Mimi kwa kweli ninamshukuru Rais Samia. Rais Samia anatuletea hewa. Rais Samia anatupa oksijeni. Mimi nimeshiba kwa sababu ya Rais Samia. Mimi Rais Samia kila kitu bebe. Rais Samia ndio rais bora hajawahi kutokea Afrika. Rais Samia hivi dakika 5 zinaisha, mbunge anaongea kwa kumsifu rais. Nyinyi mna jukumu la Oktoba hii kwenda kubadilisha, mtoe mtu anayesifu, mweke mtu anaenda kuwawakilisha nyinyi wote, kwa sababu mbunge ni mwakilishi wetu. Kama kwenye hii kata tulipashwa wote twende pale kanseli, twende pale halmashauri.
Tunaamua kuchagua mtu mmoja kwa niaba ya kata yetu yote, si ndio? Tunachagua mtu huyu, tunaenda aende council. Bungeni inachukuliwa yote hii, yote Bariadi vijijini, tunataka mtu mmoja aende bungeni. Cha ajabu huyo mtu akifika kule hawasikilizi nyinyi ambaye mnamtuma, anaenda na ya kwake, na 99.9% wabunge wote ni kusifu rais. Rais kafanya hivi, tunamsifu rais kwa sababu ananunua magoli. Hawezi akamsifu rais kwa sababu wananchi wake au kwa sababu bei ya pamba inazidi kuporomoka. Ukimwangalia Njalu, yeye mwenyewe ndio mbunge, yeye mwenyewe ndio mneki, yeye mwenyewe ndio ambaye wasemee, lakini Njalu kwenye pamba ndo ananunua. Tukiwaambia tulete mshindani mwingine hawakubali. Kwa hiyo nendeni mkatafute mbunge atakayeongea kuhusu pamba zenu. Niwaombe kuwashukuru sana, na mimi najua jua kidogo ka wimbo ila sio sana. Nijaribu kuimba kwa sababu nenama CCM natoka tokogete. Nijaribu tuimbe kidogo kawimbo kanaitwa Kemba na Kujachiza ama CCM machama gabasambo. Mlelimana ele CCM chama lya masambo ele CCM. Wanaweza wameja sana. Sini wote ukampitia mwenzio ili asilubunike na kanga, asilubunike na chumvi, mtakuwa mmeilinda ile kula na tutaenda kuipiga kula na tutaisimamia ili ihesabiwe. Tumefikishwa hapa kwa sababu ya CCM. Wenzetu wamekuwa waoga wa kuonyesha demokrasia. Kama ni waoga wa demokrasia, mimi ninaamini Sapiwi na watu wengine ni watu ambao Sapiwi ni watu waungwana. Mtaenda kulinda kula siku hiyo ya Oktoba, na kweli mtaenda kumsimamia diwani. Diwani nilimuona, yuko wapi mgombea udiwani? Yuko wapi kamanda? Njoo kamanda. Mtaenda kumpigia kula kijana wenu hapa, naona amependeza kabisa, kijana mjanja kabisa huyu. Wanasapiwi hapa vipi? Hii mashine ya kusaga na kukoboa mnaionaje? Wataweza kweli? Hii mashine hii sasa inatakiwa muende mkaipigie kula. Mheshimiwa Mashaka hawezi kuwa diwani kama nyinyi, hataweza kuwa mgombea wa ACT, hataweza kuwa diwani kama nyinyi siku ya Oktoba hamtajitokeza kwenda kupiga kula. Kama mkidanganyika eti Oktoba mkalale, mkienda kulala linakuja lidiwani la CCM tena hapa, linaanza tena kuwasumbua, kwa sababu kama rais wao yeye mwenyewe na CCM yao inaongeza matozo, hutu tu diwani huku si ndo tunawamaliza. Kwa hiyo ili muende watu wa Sapiwi, muende na mheshimiwa diwani na mheshimiwa mwenezi, nikuombe nivunje protocol dakika moja. Mheshimiwa mgombea wetu, mtiania wetu awasalimie wana wa Sapiwi kwa dakika moja tu, alafu nahitimisha, unaendelea na utaratibu. Karibu kamanda Jembe kabisa.
Wazi na tunatimiza ahadi manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya
Hapo vipi? Karibu ongea na wana Sapiwi.
nchi yetu. Mabadiliko.
Asante sana kiongozi, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii nizungumze na wana Sapiwi, wakazi wa Sapiwi, wa kata hii, Wananyamikoma, Wanaigegu. Asante sana. Kwanza niwasalimie wazee wangu, baba Mwadera, Eminza, Mle Mhala, Mle Chiza, poleni sana wazee wangu. Asante sana, niwasalimie mama zangu kwanza. Bamayo Mwadera.